Ya mambo mengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia, la yazalu lisanuka ratban, usiache kuwa ulimi wako ni wenye kushughulika fi dhikrillahi, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo swala la kumtaja Allah limekokotezwa na hakuna uradi wa neno moja kama wale Qadiria na mapote mengine. Uradi wowote ni lazima uanzie maneno mawili na kuendelea: Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Lakini hakuna uradi Allah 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 au alhayyu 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 alqayyum. Hakuna uradi wa sampuli hiyo, haukupokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa adhkaru sabahi wal masaa, hizi ni dua, hizi ni adhkari maalum ambazo zimewekwa kwa Muislamu azisome wakati wa asubuhi na wakati wa jioni, akiwa anatembea, akiwa amekaa, akiwa amesimama, akiwa amelala, asome adhkari hizi. Na ni adhkari muhimu sana, ni adhkari muhimu sana kutokana na zile faida ambazo zimeelezewa kuhusiana na adhkari hizi. Na muda wa adhkari za asubuhi na jioni ni ya mambo mengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia, la yazalu lisanuka ratban, usiache kuwa ulimi wako ni wenye kushughulika fi dhikrillahi, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo swala la kumtaja Allah limekokotezwa na hakuna uradi wa neno moja kama wale Qadiria na mapote mengine. Uradi wowote ni lazima uanzie maneno mawili na kuendelea: Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Lakini hakuna uradi Allah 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 au alhayyu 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 alqayyum. Hakuna uradi wa sampuli hiyo, haukupokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa adhkaru sabahi wal masaa, hizi ni dua, hizi ni adhkari maalum ambazo zimewekwa kwa Muislamu azisome wakati wa asubuhi na wakati wa jioni, akiwa anatembea, akiwa amekaa, akiwa amesimama, akiwa amelala, asome adhkari hizi. Na ni adhkari muhimu sana, ni adhkari muhimu sana kutokana na zile faida ambazo zimeelezewa kuhusiana na adhkari hizi. Na muda wa adhkari za asubuhi na jioni ni adhkari za asubuhi zinaanza baada tului alfajiri thani, baada kuchomoza alfajiri ya pili, au kwa lugha nyingine tuseme kwamba baada ya kuadhiniwa adhana ya pili alfajiri, pale mtu anaruhusiwa kuleta adhkari sabah, zitakwenda mpaka tului shams, mpaka jua litapokuwa limechomoza. Jua likichomoza hakuna tena adhkari za as-sabah, isipokuwa kwa mtu ambaye labda amelala, ameghafilika, amesahau. Basi baadhi ya ahlul ilm wanasema anaweza akaleta adhkari sabahi baada tului shams na kabla zawal, yani kabla jua lijapinduka kuelekea upande wa magharibi. Basi muda huu wa katikati, mtu kama alisahau kuleta adhkari wakati wa asubuhi, ataleta adhkari wakati huo. Na adhkari za jioni zinaanza baada salati al-asr. Baada salati al-asr adhkari za jioni zitaruhusiwa kuletwa mpaka ghurubu shams, mpaka jua litapokuwa limezama. Ikiwa mtu ameghafilika, amesahau, anaruhusiwa kuzileta baada ya jua kuzama, atazileta, lakini sio ndio ada yake. Sawa sawa. Sasa adhkari ya kwanza ni Ayatul Kursiyu.
Adhkari kabla ya jua kuzama au muda wa jioni?
Muda wa jioni, adhkari wakati wa jioni, adhkarul masa, adhkari za jioni zinaletwa kuanzia baada salati al-asri mpaka jua litapokuwa limezama. Sawa.
Na adhkari za asubuhi zinaletwa kuanzia kuchomoza kwa alfajiri, adhana ya pili ile alfajiri inapoadhiniwa kwa ajili ya sala, pale adhkari as-sabahi zinaruhusiwa kuletwa mpaka itakapokuwa jua limechomoza. Kwa hiyo baada ya jua kuchomoza, muda wa adhkari za asubuhi zimekwisha, isipokuwa kwa mtu ambaye amesahau, amelala, amechelewa kuamka, ameghafilika, basi ataruhusiwa kuzileta adhkari hizo baada ya jua kuchomoza, lakini sio usiwe ndio utaratibu wake. Tumeelewana? Haya. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard. Wa la ya'uduhu hifdhuhuma. Wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard. Wa la ya'uduhu hifdhuhuma. Wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hii inaitwa Ayatul Kursi. Sawa? Inasomwa kwa siku mara tano au zaidi ya mara tano. Kwa siku inasomwa mara saba au mara nane. Mara nane. Inasomwa asubuhi mara moja na jioni mara moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qara'aha au man qalaha hina yusbih, atakayesoma hii Ayatul Kursi wakati wa asubuhi na atakayesoma hii Ayatul Kursi wakati wa jioni, ujira min aljinni hatta yumsi, atakingwa na majini mpaka itakapoingia jioni. Atakayesoma Ayatul Kursi wakati wa asubuhi atakingwa na majini mpaka wakati wa jioni, na atakayesoma Ayatul Kursi wakati wa jioni atakingwa na majini mpaka wakati wa asubuhi. Sasa kuna haja kuweka irizi nyumbani au zindiko? Hakuna haja. Mtu ambaye anayesoma adhkaru sabahi wal masa, miongoni mwa faida kubwa anazozipata, kwanza anakuwa na utulivu wa nafsi, kwa sababu tayari wewe unapokuwa umeshasoma Ayatul Kursi wakati wa asubuhi hutakuwa tena na hofu yoyote.
Anayekulinda ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakuna haja ya kuvaa hirizi, hakuna haja ya kuweka tambiko, wala hakuna haja ya kumleta mganga aweke zindiko kwenye nyumba yako. Ayatul Kursi inasomwa kila baada salati alfarida, kila baada ya sala ya faradhi unasoma mara hiyo mara moja. Fadhila yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atakayesoma Ayatul Kursi kila baada ya sala ya faradhi, lam yamna'hu dukhulul janna illa almaut, hakuna kinachomzuia yeye kuingia peponi isipokuwa ni kufa. Si tumeelewana? Na atakayesoma Ayatul Kursi wakati wa kulala, ule unataka kulala kusoma Ayatul Kursi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakukinga wewe na mashaitani pamoja na wachawi na misukosuko yote ya usingizini mpaka utakapokuwa umeamka. Kwa hiyo Ayatul Kursi, Muislamu kuto kujua Ayatul Kursi ni kosa kubwa sana na ni uzembe wa hali ya juu. Na ninyi nyote mlioko hapa mnatakiwa muihifadhi hii Ayatul Kursi. Hata wale ambao wana uzito wajitahidi waiimbe mpaka waielewe. Ni aya moja tu ndani ya Qur'an. Kwa hiyo hiyo ni fadhila za kusoma Ayatu al-Kursi. Hiyo ni adhkari ya kwanza. Ukiisoma dakika moja haifiki, au dakika moja inafika. Chukua simu yako au saa yako, weka, alafu usome Ayatul Kursi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Utatumia sekunde kadhaa, kwa sababu hizi adhkaru sabahi wal masa zote ukizisoma zote unatumia dakika 30 kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa amali ya kufanya dakika moja na malipo yake unakingwa na majini kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kuna watu inawashinda kama hivi. Kuna watu Ayatul Kursi hawajasoma ile hii jioni, si ndio? Wako hawajasoma Ayatul Kursi na wanaijua lakini hawajasoma, uzembe tu. Wala takum minal ghafilin, Allah alimwambia Mtume wala takum minal, usiwe ni katika walioghafilika. Haya, tuendelee mbele. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri an-naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Thalatha marrat, si ndio? Mara tatu. Kwa maana unaweza ukazisoma zote kwa pamoja mara ya kwanza, ukarudia mara ya pili, ukarudia mara ya tatu. Au unaweza ukasoma kila moja mara tatu mara tatu mara tatu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimfundisha mmoja katika masahaba zake hizi sura tatu, akamwambia man qalaha thalatha marratin hina yusbih, atakayezisoma hizi sura tatu mara tatu wakati wa asubuhi, Na akazisoma mara tatu wakati wa jioni, kafatuhu min kulli shay'in, zitamtosha yeye na kila kitu. Zitamtosha hizi sura tatu hizi, zitamtosha yeye na kila kitu. Ukisikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema zitamtosha yeye na kila kitu, kwa maana kila kitu cha dini na kila kitu cha nini, cha kidunia. Na ndio maana Qur'ani tumeambiwa nini? Ni ponyo, sawa? Ni ponyo kwa maradhi mbalimbali, maradhi ya nyoyo na maradhi ya viwiliwili. Kwa hiyo tumesoma adhkari mbili, tumesoma Ayatul Kursiyu na sura ngapi? Sura tatu. Ayatul Kursiyu ukiisoma asubuhi, zawadi yako ni nini? Malipo yake ni nini? Ayatul Kursiyu ukisoma asubuhi malipo yake ni nini? Eh? Ayatul Kursiyu ukisoma asubuhi malipo yake ni nini? Unakingwa na majini, si ndio? Majini unayajua? Eh? Unayajua majini? Huyajui. Sasa kama huyajui majini, kuna haja ya kujikinga na kitu ambacho ukijui. Atakayesoma Ayatul Kursi asubuhi anapata nini? Majini unayajua? Eh? Majini ni viumbe kama sisi, lakini sisi hatuwaoni, wao wanatuona. Wana shari kubwa sana kwa mwanadamu. Hakuna kinga yoyote duniani yenye kukinga na majini na mashaitani zaidi ya adhkari peke yake. Hakuna kwenda kwa mganga wala kwa sadaka kusomea dua, hakuna. Kwa hiyo dawa ya kukingwa na majini ni nini? Adhkar. Adhkari gani? Ayatul Kursi. Kuna baadhi ya vijiji kuna wale wazee wana tabia kuwatishatisha watu, si ndio? Na kuna vizee vinaogopeka kweli kweli. Yule mzee yule akikwambia huoni jua, huoni jua kweli, hamna kitu. Wewe soma Ayatul Kursi tu basi. Sasa kwa kumalizia darasa yetu, hizi adhkari hizi ni dawa, lakini si kila anayekunywa dawa anapona. Unaelewa? Si kila anayekunywa dawa na nini anapona. Ili adhkari zikusaidie, ahlul ilm wamegawa usomaji wa adhkari upo katika daraja zifuatazo. Kuna dhikrullahi fil qalbi wa fil lisan, kuna kumtaja Allah ndani ya moyo na ndani ya ulimi. Yani kipindi unasoma Ayatul Kursi asubuhi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, akili yako na mawazo yako yanaendana na kile unachokisoma, na unajua kwamba hapa mimi najikinga, natafuta msaada kwa Allah anikinge kutokana na majini. So tumeshaelewa? Huyu anamtaja Allah ndani ya moyo, sawa, na ndani ya nini? Ndani ya ulimi wake. Huyu katika daraja ya juu kabisa. Alafu kuna dhikrullah fil lisan duna alqalbi, kuna mtaja Allah katika moyo, katika ulimi, lakini moyo haupo. Kama vile umekaa unasoma Ayatul Kursi Allahu la, lakini akili yako iko mbali, iko Kariakoo inatafuta viatu, au akili yako iko darasani inafikiria maswali tu ya mtihani, lakini unasoma Ayatul Kursi hapo, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Wanasema mara nyingi hii haina athari, utapata thawabu za kumtaja nani? Allah tu, kwa sababu hukutukana wewe wala hukusengenya, umesoma aya za Qur'an, lakini kile kinachokusudiwa na ile Ayatul Kursi huenda usikipate. Tumeelewana? Alafu kuna dhikrullah fil qalbi duna lisan, kuna kumtaja Allah ndani ya moyo pasi na kutumia ulimi. Kwa maana wewe ukakaa tu ukatafakari namna ulivyofanya madhambi, namna Allah ni mkali wa kuadhibu, adhabu zake kwa mtu anayezungumza uongo, kwa mtu anayetapeli, kwa mtu anayefanya khiana, alafu na wewe umeshafanya khiana, umedanganya. Hii ni dhikrullah, sawa? Ndio ile Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat ayna, yule mtu ambaye amekaa pembeni akamdhukuru Allah, kwa maana akamkumbuka Allah, akamtaja Allah, akamfikiria Allah mpaka macho yake yakatoka nini? Machozi. Hii ni sehemu ya dhikrullah. Sasa ili dhikrullah, hizi adhkari zikusaidie wewe kipindi wazisoma, unatakiwa kipindi wasoma ule ulimi wako unafotamka zile adhkari na moyo wako uwe hivyo hivyo. So unasoma qul huwallahu ahad, na tayari Mtume amesema kafatuhu min kulli shay. Atakayesoma hizi sura tatu asubuhi na jioni zitamtosheleza yeye na kila kitu. Hata kama huna hela zitakutosheleza. Kama utapata hela au zitakutosheleza vipi na wewe huna hela, na wewe umesoma hizo sura tatu utapata hela? Kutoshelezwa hapa wakati mwingine ahlul ilm unasema Allah anakupatia utulivu wa moyo, unakuwa huna pressure. Kuna watu wasipokuwa na hela wanaumwa, yaani akikosa hela tu mfukoni lazima aumwe. Yeye anaona ya kwamba hawezi kuishi bila nini? Bila ya pesa. Sasa miongoni mwa faida za hizi adhkari as-sabahi wal masa ni mtu kuwa hana mawazo. Na hili jambo jaribuni, mtafanikiwa. Yaani ukidumu na adhkari huwezi kuwa na stress, ndio inaitwa stress ile. Huwezi kuwa na msongo, huwezi kuwa na msongo wa mawazo hata siku moja. Adhkaru sabahi wal masa, huwezi kuwa na nini? Na msongo wa mawazo, kwa sababu tayari wewe umeshasoma, umeshaambiwa ukisoma kursiyu Allah anakukinga wewe na mashaitani kuanzia asubuhi mpaka wapi? Mpaka jioni. Utakuwa una hofu tena wewe? Hauna hofu. Ukisoma hizi sura tatu hizi mara tatu asubuhi na jioni, hizi sura zitakutosha wewe na kila kitu. Sasa utakuwa na pressure ya nini tena? Hauna pressure. Mawazo ya kawaida ya mwanadamu, hili jambo lipo, lakini ule msongo wa mawazo kwamba mpaka unafikia hatua wewe sasa wakonda wapata pressure, haiwezekani. Sasa hizi adhkari mbili kesho, kabla tujaanza kusoma adhkari zingine, tutazisikiliza. Unaelewa eh? Nitamsimamisha mtu yoyote tu, sio kama tutasoma kwa pamoja, yoyote tu naweza nikaanzia kule mwisho, sawa, ni mliokaa mbele mbele hapa, nyuma kule, lakini nitasimamisha tu mtu yoyote, nitamsimamisha yoyote, nitamsimamisha. Soma, ukishindwa basi ni sehemu ya kuweza baadaye. Tumeelewana jamani? Allah atufanyie wepesi. Hatutosoma adhkari zote, tutasoma adhkari baadhi, hatutosoma adhkari zote. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.